Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni siku njema ambaye Mungu ameumba ili tuweze kuwa hapa siku ya leo. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi kwa sababu ya ibada yake. Nashukuru Mungu kuwaona kwa sababu tumeingia katika ibada yake. Tunashukuru Mungu, tunamwimbia na kumwabudu kama vile maandiko yanasema. Mungu anasema niabudu mimi peke yangu, usiwe na miungu nyingine duniani, hata chini ya maji, hata kule mbinguni, usiwe na miungu mwingine. Maandiko nasema niabudu mimi peke yangu. Hiyo ni Mungu anasema tumwabudu yeye peke yake, yaani tusiabudu kitu kingine. Maandiko yanasema kilicho chini ya maji, kilicho mahali popote, tusiabudu, bali tuabudu yeye peke yake. Haleluya. Mungu anataka wewe umwabudu yeye peke yake. Akasema sanamu ya kuchonga usiabudu, usiinamie sanamu yoyote ya kuchonga, kwamba hii ni Mungu ama hii inafanana na Yesu ama hii inafanana na Mungu. Anasema usiabudu, niabudu mimi peke yangu. Hiyo ni Mungu anasema tumwabudu yeye peke yake, kwa sababu ndio muumba mbingu na nchi. Haleluya. Asante kwa siku ya leo. Mungu anaongea juu ya umoja. Mungu anaongea juu ya uzuri ya watu ambao wanakaa kwa umoja, wanakaa kwa upendo, wanakaa kwa kupendana, wanakaa kwa umoja. Amefananisha na mafuta. Tumpe Yesu sadaka nzuri kanisa. Watu ambao wanapendana wanakaa kwa umoja, Mungu anafananisha na mafuta. Kama vile mafuta iko nzuri kwa kukaanga mboga, kwa kujipaka, kwa kufanya mambo mengine, ni mzuri mafuta. Kitu inaitwa mafuta ni nzuri, kwa sababu mafuta ni ya maana sana na ni kitu cha heshima. Kwa sababu mafuta kama ingekuwa ya heshima ungejipaka ukikuja hapa. Ukioga unataka kujipaka mafuta. Si ni kweli wapendwa? Na uwezi kukula chakula yenye haina mafuta. Amen. Na watumishi wa Mungu wanawekelewa mikono, wanapakwa mafuta. Hata serikali wanawekwa mafuta, wanaapishwa. Hiyo ni mafuta. So mafuta ina nguvu. Haleluya. Mafuta ina nguvu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mchungaji Ronald, soma
Nasoma kwa uwezo wa Mungu.
mpaka mstari wa 3.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Mstari wa 3 nasema ya kwamba kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndipo Bwana alipoamuru baraka, na uzima hata milele.
Tumpe Yesu sadaka nzuri kanisa. Unaona sasa maana ya mafuta?
Amen.
Mafuta ni kitu njema,
Amen.
ni kitu cha heshima, ni kitu ina nguvu.
Amen.
Ni kitu ina uzuri wake. Mungu anasema ya kwamba watu wakikaa kwa pamoja, watu wakipendana, watu wakikaa kwa pamoja, amefananisha na mafuta ambayo ilimwagiwa Aroni ikapita kwa ndevu yake mpaka kwa kanzu yake. Yaani ile uzuri ya ile mafuta. Kukaa kwa umoja ni kitu njema, tena ni nzuri. Hata kwa nyumbani kwako, kwa jamii yako, wakati mnakaa vema, mnakaa vizuri, mnakaa kwa njia sawa, hata moyo wako unasikia inafurahi. Unasikia kufurahia jamii yako. Unasikia kuna Mungu ndani ya familia yenu, kwa sababu mkikaa kwa umoja. Hata kanisa ikikaa kwa umoja na kupendana, Mungu shuka kwa kanisa, Mungu ponya watu, Mungu inua vipawa, Mungu inua mtu kutoka kwa kiwango hiki mpaka kiwango kingine, kwa sababu ya kukaa kwa umoja. Anasema tazama, ni kitu njema, ni kitu kizuri ya kwamba kanisa wakati inakaa kwa mambo ya Mungu, kwa maneno ya Mungu, kwa maneno ya kupenda Mungu na kukaa kwa umoja, hapo ndipo Mungu anashuka na kubadilisha maneno. Kulikuwa na watu zamani, katika maandiko inasema ya kwamba waimbaji walipoimba kwa umoja, nyimbo ilikuwa ni nyimbo. Maandiko yanasema waimbaji walishikana na vyombo. Na ndio unaona umoja ni kitu ya maana sana. Wapiga vyombo walikuwa wanapiga kinanda, wanapiga gitaa, wanapiga keyboard hizi iko mbele hapa, wengine tarumbeta. Maandiko yanasema ilienda laini ikawa moja, yani sauti moja na waimbaji. Nini kilitendeka? Maandiko inasema Mungu alishuka pale kwa sababu zile nyimbo na vyombo zilienda kwa umoja, ikashikana, ikaleta Mungu mpaka kwa hekalu, mpaka wale makuhani walitoroka. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Ni kwa sababu ya umoja ilifanya Mungu akashuka, kwa sababu ya umoja ya nyimbo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akamwambia wana wa Israeli, zungukeni Jericho mara saba mkiimba. Wakaimba kwa sauti moja, wakazunguka mara saba. Haleluya! Kwa sababu walikuwa kwa umoja. Hata Babeli walijenga Babeli kwa sababu walikuwa kwa umoja. Hiyo nyumba ilienda juu mpaka Mungu akasema hii wamekuja sana. Walijenga hiyo nyumba ya Babylon. Haleluya. Ikaenda kabisa juu. Sasa Mungu akaona hii watu wako na umoja. Kitu umoja, kuwa na umoja ni kitu kizuri sana. Haleluya. Wakaona hii watu wako na umoja, ndio akapatiana lugha tofauti. Mwingine akitaka kusema lete mawe, yule anamwambia lete mawe, asikii, anasikia huyu anasema nini? Huyu anaongea Kichonyi, huyu anaongea Kigiriama, huyu anaongea Kikisii, huyu anaongea Kikuyu, huyu anaongea nini, huyu anaongea Kiturkana. Wakatengana, ile nyumba hii kuendelea kwa sababu hawaelewani kwa lugha. Lakini wakati walikuwa na lugha moja, walipanda, ilienda juu sana. Wakajenga hiyo nyumba kwa umoja, kwa sababu umoja ni kitu kizuri sana. Umoja ni na nguvu. Hata Mswahili akasema umoja ina nini? Ina nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imefananishwa na mafuta. Sasa umoja ya watu wa Mungu. Hapa neno la Mungu katika kinywa cha Daudi anaongea umoja ya watu wa Mungu, umoja ya kanisani, umoja ya watu ambayo wanapenda Mungu, umoja ya watu wanaenda mbinguni, kwa sababu mkiwa na umoja mtafika ufalme wa Mungu. Tukiwa na umoja tutajenga kanisa. Tukiwa na umoja tutahubiri Injili. Tukiwa na umoja tutaanza kutenda miujiza. Ishara zitafuatana nao waaminio. Viwete watatembea, vipofu wataona, kwa sababu ya umoja na kukua katika roho moja.
Maandiko yanasema mahali pengine, kanisa la kwanza walikuwa na nia moja na roho moja, na walikuwa nafanya vitu vyao kwa shirika. Hata chakula waligawa wakiwa kwa ushirika moja, wakiwa na roho moja na imani moja na shirika moja na nia moja. Ndio walikuwa pamoja kanisa la kwanza. Na hiyo ndio Yesu anataka watu wawe katika nia moja, kupenda Mungu katika nia moja, kukaa katika umoja, ambaye imefananishwa na mafuta iliyokuwa katika Aroni, ambaye ilikaa katika ndevu ya Aroni. Haleluya. Lakini watu wakitengana, kanisa haiwezi kukua. Nchi ikitengana, hiyo nchi haiwezi kukua. Siasa ikiwa tofauti, wanapigana, ya nchi haiwezi kukua. Maendeleo haiwezi kukua kwa nchi ya Kenya. Wakati watu wamefarakana, itakuwa ni kumwaga damu na kuchukiana na ukabila tupu. Lakini nchi ikiwa na umoja, Mungu ataibariki nchi ya Kenya. Haleluya. Wakati nchi ya Kenya itakapokuwa kimoja, Mungu ataanza kuibariki nchi yetu ya Kenya. Haleluya. Mungu atashuka kwa nchi ya Kenya na kuibariki, kwa sababu nchi ya Kenya itakaa kwa umoja. Itakuwa ni kama mafuta ya Aroni ambayo ilipita mpaka kwa ndevu yake. Kila nchi ambayo inaheshimu Mungu na kukaa kwa umoja, Mungu inaibariki nchi hiyo katika jina la Yesu. Mstari wa pili katika hiyo kitabu,
Nasoma mstari wa pili kwa uwezo wa Mungu. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni.
ni kama mafuta mazuri ambaye inapita kwa ndevu ya Aaron. Aaron alikuwa na ndevu nyingi sana. Wakati alipomwagiwa mafuta, hiyo mafuta ilipita kwa hiyo ndevu yake mpaka kwa kanzu yake, ambayo ilikuwa ni mafuta mazuri. Ukiwa na mafuta ya Mungu unabarikiwa. Ukiwa na mafuta ya Mungu unainuliwa. Ukiwa na mafuta ambaye Mungu amekumwagia unapona. Nchi yako inaponywa. Wewe mwenyewe unaponywa kwa sababu uko na mafuta. Isaya akasema ya kwamba tazama, Yesu ndiye alikuwa anasema katika kinywa cha Isaya, katika nabii Isaya, ya kwamba tazama, nimemwagiwa mafuta ili niweze kufungua waliofungwa. Haleluya. Walioteswa nikaweze kuwaokoa kwa sababu ya mafuta. Mafuta ni jambo la maana sana. Mafuta ina nguvu. Mafuta inainua. Mafuta inainua mtu, inatoa kwa kiwango hiki mpaka kwa kiwango kingine. Kwa sababu Mungu akikumwagia mafuta hakuna atakayepinga. Haleluya. Tungekuwa tumempa Yesu sadaka nzuri kwa hiyo kanisa, kwa sababu unajua hiyo neno ni yako. Wewe ulio hapa unajua hiyo neno ni yako. Maanake wewe ni mtu wa Mungu. Hiyo neno ni ya mtu wa Mungu ambaye yuko hapa, kwamba umemwagiwa mafuta na Mungu ili uweze kumtumikia Mungu. Na ndiyo maana wewe uko hapa. Kwa hivyo umemwagiwa mafuta ili Roho wa Mungu aweze kuingia ndani yako. Roho wa Mungu aingie ndani ya mtu wakati Mungu amekumwagia mafuta yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wakati Roho wa Mungu inaingia ndani yako, hiyo ndio upako ambaye Mungu amekupatia. Wakati upako wa Mungu inakugusa, unainuliwa. Mambo inabadilika. Mambo yako inabadilika. Kwa sababu ya upako wa Mungu imeingia ndani yako. Mafuta imeingia ndani yako. Unaanza kusifu, kwa sababu huwezi kusifu bure. Unajua huwezi kusifu bure. Utasifu kwa sababu kuna upako imeingia ndani yako. Kuna kitu inakusukuma uweze kusifu Yesu Kristo. Kuna kitu inakusukuma uanze kuhubiri Yesu ni Bwana. Watu waliopakwa mafuta, kuna kitu hiyo inasukuma hawa. Hata hawaoni kama ni aibu. Haleluya. Maana maandiko inasema mahali pengine wale wanaopotea neno ya msalaba ni upusi. Lakini kwetu sisi ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu kuna upako ndani ya hiyo mtu.
Kuna kitu inamsukuma, kuna roho wa Mungu na nguvu za Mungu, anaanza kushuhudia Yesu. Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu aliniokoa, nilikuwa mwenye dhambi na Yesu akaniokoa. Kwa sababu ndani yake kuna upako, kuna kitu inasukuma hiyo mtu. Hallelujah. Amen. Lakini ikiwa wewe hauna upako huyo, hiyo mafuta iliyopita katika ndevu ya Aroni, wewe una haya hata kusema Yesu ni Bwana. Hata mtu akakusalamia, dada, asifiwe Yesu kwa sokoni, wewe unainama unaangalia huko ni kama si wewe. Unauliza, mimi ni mimi, asifiwe Yesu. Sasa kwa sababu ile upako haiko ndani yako, unaanza kuona kama ni mwingine na unajua ni wewe, kwa sababu una haya na Yesu. Yesu akasema ukinionea haya nami nitakuonea haya. Haleluya. Lakini ukiambiwa asifiwe Yesu kwa umbali katika soko ama katika gari, unasema amen, mpaka watu wote wasema asikie hiyo amen, kwa sababu hiyo kitu iko ndani yako inakusukuma, haina haya, kwa sababu unajua umesifu Kristo Yesu, mfalme wa wafalme. Unasema amen, haleluya, kwa haraka sana, haleluya, kwa sababu hiyo haina haya, kwa sababu una upako wa Mungu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua kuna wengine wanaendanga kanisani saa ingine kujificha. Kuna wengine hawezi kushika Biblia kama vile ndugu amechukua. Niseme inatiwa kitu kingine. Kiuliza unaenda wapi brother? Ninaenda hapa narudi. Nataka kusema ya kwamba anaenda kanisani. Kwa sababu anaya anamuonea haya Yesu. Hataki kumkiri Yesu. Lakini mtu wa Mungu anataka ajulikane anaenda kwa nyumba ya Mungu. Kama Daudi. Daudi akasema, nilipoambiwa tu niende kwa nyumba ya Mungu nilifurahi. Anataka ajulikane sana yeye ni mshiriki wa kanisa fulani. Anataka kujulikana ya kwamba yeye anaimba kwaya. Anataka ajulikane wewe ni mtu wa praise. Anataka ajulikane yeye ni muombezi. Anataka kujulikana ya kwamba yeye ni mhubiri, kwa sababu ya mafuta ambayo iko ndani ya huyo mtu. Haleluya. Anataka ijulikane na ionekane kwamba mimi ni wa huko kabisa. Haleluya. Hiyo ni watu wa Mungu ambaye hawana haya na neno la Mungu. Anataka ajulikane, nijulikane mimi ni wa Yesu, mimi naenda mahali fulani. Sasa ingine wewe unaweza ukamdharau mtu wale wanahubiri kwa street ama kwa basi. Unaweza kusema anafanya ujinga, lakini si ujinga, ni nguvu za Mungu. Nakuta anahubiri kwa basi, wacha niwaombee kabla mwende, anasoma neno. Unakuta anahubiri kwa soko, hata ajali kama mnasikia ama hamsikii. Anahubiri tu kwa hewa, neno mali itaangukia, watu wako na shughuli zao, hawana, wanaona tu achana na huyu alikosa vitu ya kufanya, huyu alikosa nini? Hakukosa. Ni kwa sababu kuna kitu inasukuma ile mtu akaenda sokoni, akahubiri barabarani. Ajali kama unasikia, usiposikia sauri yako ama ukisikia ni sauri yako. Ni kwa sababu kitu ambaye iko ndani yake ndio inamsukuma kuanza kuhubiri kwa gari, anaanza kuhubiri barabarani na kwa soko. Na watu wanaona ni ujinga wanapita. Ni kitu, ni upako wa Mungu ambaye iko ndani na mbegu ya Mungu inafanya hiyo mtu kuhubiri barabarani. Inamfanya kutangaza Yesu, msikie ama msisikie. Hiyo si ujinga, bali ni nguvu za Mungu iliyo ndani ya hiyo mtu ambaye imepakwa na upako ndani yake. Haleluya. Na ndio maandiko yanasema katika Korinto ya kwamba wale wanaopotea neno ya msalaba ni upusi, lakini sisi ni nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa wewe ni nguvu ya Mungu kwa sababu una ile upako wa Mungu. Haleluya. Hata mtu wa Mungu ukisikia radio inaimba katika gari ambayo unatembea, naimba mambo zingine, unasikia hauna haja naye. Lakini unatakuta kuna watu wanaenjoy hiyo mambo, hiyo nyimbo hiyo. Mpaka wanatingisa kichwa. Lakini wewe ambaye una upako, hiyo si ufalme wako. Unasikia hata inakukera. Lakini ikibadilishwa ile kinanda ikuje sasa yako, unasema wacha ikae hapo.
Sasa imekuja kwa ufalme wako, ile nyimbo inaanza kuimba mambo ya Mungu. Sasa imegusa ufalme wako, imegusa mahali wewe unataka, imegusa mahali wewe unaelekea, imetaja mfalme wako, imegusa mahali unaenda, imetaja mfalme Yesu. Hata unaanza kutingisa kichwa. Alafu yule mwingine anasema sasa hii mtu anaweka nyimbo gani hizi? Toa hizi nyimbo, sababu si wa huko. Toa, niwekee ile number 1. Sasa yeye ni wa hapo, anaanza kufurahi hapo, na wewe pia unaanza kuwa na huzuni. Unaanza sasa, hii ni nini sasa hii? Ufalme na ufalme inapigana. Ikienda huko anakasirika, ikienda hivi wewe unakasirika, kwa sababu mnapitana hivi, mnapitana, wewe hutaki, wewe hutaki. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Watu wa nyumba ya Mungu waliokuwa na upako wakisikia sauti ya Mungu wanainua mikono. Haleluya. Wanasikia hapo ndio kwao. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kuna hii ndege ya kufugwa inaitwa kanga. Kanga hata ukifuga nyumbani, kwa sababu utaleta mayai yake umpatie kuku. Watakaa na kuku, kuku itamlea, wewe utamlea, mnakaa na kanga. Lakini siku moja akisikia sauti ya wakanga ile ya msituni, na alisaliwa nyumbani kwenu, alisaliwa na kuku, akisikia tu unaona anaanza kuinua mapawa, akisema kuku, yeye anaitika. Nani alimfunza hiyo lugha? Naye huyu ulimfuga anaitika. Wala amefuga kanga hapa, kama unajua hiyo mnyama. Amekaa kwako, amelelewa na kuku, umemlea, hata anaingia kwa nyumba. Lakini akisikia ile sauti ya kanga, sijui nani alimfundisha, alifundisha hivi, na alikuwa kwako na anaelewa ile lugha. Akisikia tu anainua mapawa hivi, anaye anasema kuu, ule anasema kuu, basi wanaanza kufanya prr, wanaenda mpaka mahali wale wako, anakuacha kwa sababu anajua hapa umemlea na si kwao, na anaelewa lugha ya kanga, na umemlea nyumbani, na anaelewa hiyo lugha ya kanga. Kanga ikisema kuku, naye anasema kuku, wanahama, wanaanza kwenda wote huko, kwa sababu ni lugha ya kwao. Amesikia nyimbo ya kwao, na hawa kuku wana, nyinyi hamuna, lakini akasikia sauti ya kwao na lugha ya kwao. Sasa inabidi waende kwao. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Hata wewe unabidi uende kwenu wakati utasikia nyimbo za nyumbani. Ukisikia tu nyimbo za nyumbani, mtu wa Mungu ni mtu wa Mungu. Akisikia tu nyimbo ya nyumbani anaenda hapo, anaelekea hapo. Inatafutana, eh? Kuna spark inatafuta, inatafuta. Akisikia tu anaanza kuama, anaenda kwao. Wewe mpako mafuta wa Mungu unaanza kwenda mahali kuna lugha yako, mahali kuna nyimbo yako ambaye Roho wa Mungu inatafutana. Lazima uame, lazima uende huko. Hata kama umekaa mahali fulani utaenda tu, kwa sababu wewe ni wa huko, kama ile kanga. Tumpe Yesu sadaka nzuri sana, kwa sababu wewe ni mpako wa mafuta. Haleluya. Umepakwa mafuta. Sasa lazima hiyo mahali mafuta iko, kuna sauti yake, kuna nyimbo yake, kuna lugha ya huko, na wewe unaelewa lugha ya huko. Wewe uelewi ya dunia. Yesu akasema kwamba hiyo Roho atakapokuja watu hawataweza kutambua, lakini nyinyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu, kwa sababu anaishi na wewe, kwa sababu anakuelimisha. Lakini yule wa dunia si yake, hawezi kuijua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe utaitambua sauti ya Mungu kwamba Mungu ameongea, Mungu ameshuka, unaijua. Hata majira ya Yesu kukuja utaijua, utaielewa. Hii ni wakati Bwana wetu Yesu Kristo anakuja, kwa sababu wewe unatambua sauti ya huko.
Wewe unatambua lugha ya huko na unaelewa maneno ya Mungu. Tumpe Yesu sadaka nzuri kanisa. Maandiko yamenena habari ya Aaron, kwa sababu Aroni alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Aroni alikuwa mcha Mungu. Ndio tukafananishwa tukikaa katika umoja. Ni jambo nzuri, ni jambo kitu kizuri. Ndio ikafananishwa na Aroni wakati tutakapokaa katika umoja na kupenda Mungu. Kwa sababu Aaron alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Aaron alitembea na Mungu. Aaron alikuwa ni mtu anatii Mungu. Aaron alikuwa ni mtu anatembea katika njia za Mungu na sheria za Mungu. Na ndio maandiko yanafananisha mafuta ya Aroni iliyomwagika mpaka kwa ndevu yake, mpaka ikagusa kwa kanzu yake, kwa sababu ilikuwa ni mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nyumba ikikaa kwa njia safi, familia ikikaa kwa umoja, familia ikikaa kwa furaha, ndipo inafananishwa na mafuta, na Mungu ataibariki hiyo jamii. Point number 1, Mungu ataibariki hiyo jamii. Mungu ataibariki hiyo nchi. Nchi ya Kenya itabarikiwa wakati watakaa kwa umoja. Wakati watasahau utofauti yao na kukaa katika umoja. Kenya wakati watakaa kwa njia sawa, kwa njia ya kisiasa, kwa njia ya umoja, nchi yetu Mungu ataibariki nchi yetu, kwa sababu Mungu ataimwaga mafuta katika nchi yetu ya Kenya. Lakini nchi ikifarakana, nchi haina umoja, wanarushiana maneno, wanaongea vibaya, huyu anaongelesha huyu vibaya, mwingine anapiga kanisa, hapo Mungu hataibariki nchi ya Kenya wakati wametengana. Lakini nchi ya Kenya ikiwa na umoja, ikiwa wanakaa kwa umoja, Mungu ataimwaga mafuta kwa nchi ya Kenya. Mungu ataibariki taifa letu la Kenya. Wakati Kenya itakapoinua mikono yao na kushukuru Mungu na kukaa kwa umoja, na nchi yetu itabarikiwa. Tutapata mvua, tutapata mali nyingi, tutaona uzuri wa nchi yetu, tutaona rutuba ya nchi yetu tutakapokuwa katika umoja, ambaye Mungu amesema ni kitu kizuri sana. Haleluya. Anasema ni jambo njema. Haleluya. Na ni jambo la kupendeza. Inapendeza Mungu wakati tutakapokaa kwa umoja. Hata nyumbani kwenu, omba sana nyumbani kwenu, mahali unatoka, familia yako ikae kwa umoja. Mungu anasema inapendeza sana. Ni kitu inapendeza mkikaa kwa umoja. Hiyo ndio kitu tunataka kuomba leo kanisa, kwamba tuombe tukae kwa umoja kwa familia yetu na nchi yetu, kwa sababu ni nchi ni kitu ya kupendeza. Haleluya. Unajua hii mafarakano ya familia, mnakosana kwa familia, mnakosana kwa nchi yenu. Unajua inatokanga kwa family, inaenda kwa jirani, inaenda kwa nchi mzima. Nasema huyu ni kabila hii, huyu ni kabila hii simtaki, huyu ametoka wapi sitaki. Mafarakano inaanzanga kwa chini. Lakini leo Jumapili, leo ibada hii Mungu amesema ni kitu ya kupendeza tukikaa kwa umoja. Tumpe Yesu sadaka nzuri sana. Hiyo ndio tunataka kuomba. Haleluya. Tukikaa kwa umoja, tunakuwa watu wa kuomba pamoja, tunakuwa watu wa kuimba pamoja, tunakuwa watu wa kushukuru Mungu pamoja, kwenda kwa ibada pamoja. Mungu anashuka kwa hiyo ibada. Mungu anaanza kutubariki tukiwa kanisa. Kanisa inabarikiwa wakati wako kwa umoja. Mungu anashuka mwenyewe katika hiyo kanisa. Inaanza kufanya mambo Ya ajabu. Akasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara itaanza kufuatana na wewe. Ishara ya baraka, ishara ya uponyaji, ishara ambayo Mungu atashuka mwenyewe na itaonekana kwa familia yako, itaonekana kwa nchi yako, kwa sababu ni kitu ya kupendeza sana tukianza kukaa kwa umoja. Mswahili akasema kutengana ni udhaifu, umoja ni nguvu. Sijui kama ni Mswahili ama ni Wahenga. Ndugu, ni Wahenga ama ni Waswahili? Sababu tuna wale msemo anasema Wahenga alisema. Ni Wahenga ama ni Waswahili? Kwa hivyo ni Waswahili, si Wahenga. Kwa hivyo msemo ni Waswahili. Hawa wanatembea hapa ndio walisema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu. Neno la Mungu sasa siku ya leo nasema ya kwamba ni jambo jema ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Na kumuinua yeye Mungu. Ni kama Aroni, mafuta ya Aaron iliyotoka katika kichwa chake mpaka kwa ndevu yake, kwa sababu Aaron alimpendeza Mungu sana. Kama kuna mtu alipendeza Mungu ni Aroni. Alikaa kwa njia ya Mungu sana mpaka kwa uzee wake. Na Aaron alikuwa na ndevu nyingi sana. Na ndio unakuta siku hizi kila mwanaume anaanza kuweka ndevu. Imekuwa ni fashion. Zamani walikuwa wananyoa. Pastor Ronald tu ndio naona yeye awekagi ndevu. Imebaki yeye sasa. Wote ukiona ni ndevu sasa kuwekwa ndevu kila mahali. Imekuwa ni fashion. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aaron alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Wakati amekuwa katika uzee wake, wakati mafuta aliyotiwa na mtumishi wa Mungu, kwa sababu Aroni alipoambiwa piga magoti, akapiga magoti, ikamiminiwa ile chupa ya mafuta katika Aroni kwa kichwa chake, ikaenda mpaka kwa ndevu yake, na ndio inaletwa sasa. Ni jambo njema ama ni jambo la kupendeza sana wandugu wakikaa katika umoja. Haleluya. Wakikaa katika umoja inafananishwa na mafuta iliyomwagika kwa kichwa cha Aaron mpaka kwa ndevu yake. Sababu hiyo mafuta yote ilienda kwa kichwa ikaanza kutiririka katika ndevu yake. Haleluya. Mstari wa pili.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Mstari wa pili unasema ya kwamba ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni ndevu za Haroni.
Rudia tena.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni ndevu za Haroni.
Ni kama mafuta mazuri iliyopita kwa kichwa chake Aaron mpaka kwa ndevu yake, watu wakikaa kwa umoja. Kanisa leo likikaa kwa umoja, kanisa likipendana. Yesu akasema mupendane, manake mimi niliwapenda nyinyi na nyinyi munipende. Kanisa wakikaa kwa umoja, wakae kwa njia sawa, anafananishwa na mafuta iliyokuwa katika kichwa cha Aaron na ndevu ya Aaron. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Sasa hiyo inatakikana wewe kuomba kukaa katika umoja na familia yako. Kitu ya kwanza kanisa ni kukaa familia yako ikiwa na umoja. Hata ukikunywa maji peke yake moto na mulale na muko na umoja, kila mtu atashiba. Lakini kikiwa familia kuna kelele, hata mkule nyama kila siku, Hiyo nyama ni bure, hata mkule shagi. Mnasikia hiyo maneno? Lakini nyumbani mkiwa na furaha na umoja, hiyo familia imefananishwa na mafuta. Anasema ni jambo mzuri sana ya kupendeza, inapendeza sana, ni kitu inapendeza Mungu. Anasema inapendeza Mungu sana tukiwa kwa umoja, itapendeza sana. Haleluya! Hiyo ndio kitu tunaenda kuomba saa hii, ipendeze Mungu kukaa kwa umoja, familia yetu, wewe mwenyewe, kanisa na nchi. Tunataka kuombea familia zetu na kanisa na nchi yetu ikae kwa umoja. Hiyo ndio maombi tunaenda kuomba saa hii katika jina la Yesu. Tuombee familia yako ipendeze Mungu, ikae kwa umoja. Tuombee kanisa ikae kwa umoja na ipendeze Mungu. Na tuombee nchi yetu ikae kwa umoja na ipendeze Mungu. Tunaenda kuomba juu ya vitu tatu katika jina la Yesu. Tunaenda kuombea hiyo vitu tatu wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu ataanza kuibariki familia yetu, ataanza kuibariki kanisa, itaanza kubariki nchi yetu. Nchi yetu itakaa kwa umoja na tutaanza kuona matunda ya nchi yetu na tutafurahia. Hakuna nchi ambayo inakaa na amani kama nchi yetu ya Kenya. Inapendeza sana. Nyinyi wapi bomu? Sisi hatujuangi bomu sisi Kenya. Tunasikianga kwa maredio mambo ya bomu. Lakini kuna watu saa hii tunapoongea mahali wakikaa wanakaa kujificha kama bomu itaingia leo usiku ama mchana. Sisi Kenya tuko na amani. Nchi yetu iko na amani. Wewe unatembea, unaenda Nairobi, unaenda Kisumu, unarudi, umefanya kazi yako, umerudi. Nchi, hakuna nchi kama hii. Hakuna nchi kama hii yetu. Haleluya. Nchi ya amani yenye hatuna bomu, hakuna risasi ati waadui wamekuja. Tuombe nchi yetu kwa jina la Yesu, ili amani idumu katika nchi yetu, umoja ingie katika nchi yetu. Nyinyi mnaona katika television yenu vile manyumba zimevunjwa kule nchi ya Middle East, kule Uarabuni, wakipigana na Israeli. Wewe unafikiria watu wamekufa ngapi? Manyumba kama hizi zimeangushwa, mtu amepoteza nyumba yake, hata hiyo hata waiona hiyo nyumba. Ajui kama bomu itakuja asubuhi ama saa 6 ama saa ngapi. Wanakaa na uoga, hawana pa kwenda. Na saa hii wewe utatoka hapa uende nyumbani, uende uoge, ubadilishe nguo, ukae kama umeweka miguu yako kwa meza juu, ama uweke mahali unataka, ama ufanye nini, uamke asubuhi uende kazini. Na kuna mwingine anakaa akisikiza hiyo bomu iko wapi, hiyo risasi iko mbali ama iko karibu. Bomu imetoka huko. Sisi hatujui hiyo. Na kwa nini tusiombee Kenya yetu, nchi yetu nyinyi, ili tuweze kukaa na amani hii tuko naye, ili tuweze kufurahia hii amani. Kenya yetu ikae na umoja. Na tukiita Mungu anasikia. Mungu atasikia hii. Haleluya. Nilisema wakati mmoja kuwa mkimbizi ni mbaya sana. Ukikuwa mkimbizi unaletewa chakula kwa hema. Kuna mambo ambayo unataka kuchukua iwe ya maanani sana. Uombea familia yako na nchi yako. Wakati utakapochukuliwa ati unakaa kwa hema na watoto, unaletewa chakula. Kemea hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo tukemea kwa jina la Yesu. Kwamba hatutakuwa wakimbizi kwa nchi yetu. Tutaishi nchi yetu kwa amani. Tutavuna matunda ya nchi yetu. Tutafanya kazi kwa nchi yetu na tuone matunda ya nchi yetu ya Kenya katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tutaomba Mungu abariki nchi yetu, abariki familia yetu, tukae kwa umoja ili impendeze Mungu. Kumbe hii mafarakano haipendezi Mungu. Sikiza neno la Mungu vile inasema. Anasema inapendeza. Watu wakikaa kwa umoja inapendeza Mungu. Mungu akiangalia hivi anafurahi. Haleluya. Simama kwa mguu yako, tuombee familia zetu, tuombee kanisa na tuombee nchi yetu kwa jina la